Niko radhi niachane na mke wangu ila sio mwamba.
Mambo vipi? It's your boy Don Town, the Prince, all the way from QTV Tanzania. Sehemu pekee ambapo unapata exclusive interview kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo niko na makomedian ambao wanafanya vizuri zaidi katika harakati zao wanazozifanya kila siku. Niko na Mr. Kimeumana, nipo na hapa kama vita tu ama sio? Ni aje mzee?
Kama kawa vipi anko?
Shwari.
Fresh kabisa.
Umepoa baba?
Ya, ni kawaida yangu kupoa.
Juu mpaka chini unaweza kukadiria iko bei gani hapo?
Mimi na uaga nguo zangu na nuaga kwa Sharobaro. Hii ya juu nimenunua 50,000, sifichi. Hii ya chini 60,000. Hii ya fosi chini ni 150,000. Ize. Kawaida sana.
Umetisha sana.
Amna no.
Huko na blood yako.
Ya, niko na mwanangu kozi, huyo ni mwanangu sana unajua.
Ni aje baba?
Bwana shwari, kwema?
Unyama.
Uko poa?
Umetisha.
Shwari sana.
Umepoa baba.
Shukrani bro.
Bei gani juu mpaka chini hiyo?
Swela nyingi blaza, 15,000 mtumbani.
Umetisha sana.
Shukrani big.
Sasa mimi nataka niwaulize swali moja. Hivi nyewe mna maintain vipi ukaribu wenu wewe na huyu na mlikutana vipi? Kwako kwanza wewe.
Mwanangu Chenjeu nilikutana naye kwenye maisha ya chini sana, lakini ukiangalia kwamba content zetu sisi, mimi na mwanangu ni tofauti na comedian wowote hapa Tanzania. Tunafanya vizuri sana. Sisi ndo tunaiwakilisha new generation. Yaani kwamba kule kuchekesha mtu mpaka wewe umevaa, umepaka poda, sijui umevaa nini, vitu vya kuchanika, hiyo ilishapitaga. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta yupi ni mtu ambaye atakuwa partner wangu, ambaye anafanya kazi kama zangu. Mwisho wa siku nikaja kumpata huyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba kile kitu ambacho nafanya mimi na huyo jamaa ndo ambacho kitu ambacho anakifanya, unaelewa? Sijawahi kuona comedian yoyote ambaye anaweza kufanya content ambazo kama tunafanya sisi. Wanaiga lakini hawafikii. Wao washazoea ile comedy ya kuchekesha Kitanzania, kupaka poda, kuvaa makoti, manini. Kwa nilivyompata au yeye alivyonipata, kwa hiyo tulikuwa tunatafutana, mwisho wa siku tukapatana. Ndio maana unaona kazi zetu zinafanya vizuri, viewers tunapata mzuri kutokana na kazi tunavyofanya.
Hivi Chenjeu ni mtu wa aina gani au ni jamaa wa aina gani?
Naweza nikamintroduce kwa upande wangu. Chenjeu ni mtu ambaye ananisikiliza. Wanakuambia paka na panya hawezi wakakaa sehemu moja, lakini Chenjeu ni mtu maarifa hawezi wakaishi sehemu moja, unaelewa? Mimi ni mnaongea sana, Chenjeu haongei sana. Na wanakuambia mkitaka muishi wawili mkaelewana, lazima mmoja awe ameshuka, mmoja awe juu. Lakini Chenjeu ni blaza wangu, ameanza comedy, mimi sijafanya, lakini kutokana na moto ambao nimefika nao mimi, Chenjeu ni mdogo wangu kwenye hizi kazi. Lakini tunafanya vizuri. Mimi namtegemea yeye kwenye content zangu na yeye ananitegemea mimi kwenye content zake. Yeah.
Narudi kwako Chenjeu. Baba, hivi ulikutana vipi na Mr. hapa? Na kwa nini mna match sana? Nini kiko behind hapa?
Cha kwanza kitu ambacho kinatufanya si mimi na yeye tumatch sana, upendo. Unajua asilimia nyingi makomedian hawapendani kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya, kwa kuwa ni pamoja. Licha ya comedian ni wasanii wengi hawapendani, ila sisi tunapendana kwa sababu ya kitu ambacho tunakifanya ni kimoja. Alafu sisi hatunaga ule usnitch ya kwamba mimi namsnitch huyu au yeye ananisnitch mimi, hatuna hivyo vitu. Tunapendana kutoka moyoni. Ushanielewa? Na pia licha ya hivyo sisi ni ndugu. Yaani yeye anaitwa Hamisi, mimi naitwa Hamisi. Unajua hilo?
Kupitia leo unatusanua hiyo.
Yeah, yeye anaitwa Hamisi, mimi pia naitwa Hamisi.
Hamisi ni mtu wa aina gani?
Hamisi ni mtu ambaye anaheshima, ni mpole na pia hapendi dharau. Pia Hamisi anapenda kujibrand sana. Mtu ambaye anapenda kujibrand sana. Kwa hiyo sisi tunajibrand sana, ndio maana hata hapa leo tumefika kwenye birthday ya mchekeshaji mwenzetu na umeona vibe lake.
Yeah.
Umeelewa?
Umeona wanangu, umepanda mpaka juu ya meza.
Yaani vibe lake, yani sisi tunaweza kukanyaga keki na hamna mtu yoyote kutufanya chochote. Sisi tuna vibe. Alafu sisi ndo wakubwa hapa Bongo. Yaani hamna comedian ambaye anaweza katutisha hapa Bongo. Sisi ndo wakubwa. Yaani hamna mtu mwingine. Sijaona comedian kama sisi. Yeah.
Mmekuja kumsupport brother wenu Shafi Comedy. Anatimiza miaka kadhaa.
Usite blaza, usite blaza, ni mdogo wetu.
Yaani unakosea brother. Unatukosea.
Ni mdogo wenu?
Wetu ya.
Yeah. Basi ni mdogo wenu, mmekuja kumsupport. Una nini cha kumwambia ukiwa kama Chenjeu, comedian ambaye unafanya vizuri na una content zako zinaenda mjini? Una nini cha kumwambia?
Apambane, ajitahidi kuwa mkarimu, pia afanye vitu ambavyo kama tunavifanya sisi kaka zake. Ya, kwa sababu sisi tunafanya vitu vikubwa international. Kwa hiyo afanye vitu kama tunavyovifanya sisi. Yaani atuige mfano wa kaka zake. Yeye bado mdogo sana kwetu.
Yeah.
Yeah.
Una nini cha kumwambia mdogo wako Shafi?
Sio kwa Shafii tu, nawaambia comedians wengi wa Tanzania. Lengo letu, maana ya kuitwa si new generation, ni kuibadilisha ile comedy ya zamani kuwa new generation. Wapambane sana, waumize vichwa, wafanye vile vitu ambavyo tunafanya sisi. Wasiogope kwamba hiki tutakuwa tunawaiga watu fulani, no. Lengo letu kuitambulisha Tanzania. Tuna content nyingi sana tumefanya na wageni wa nje. Ukiangalia sisi tunashuti na wazungu sana. Kwa nini sisi tunashuti na wazungu? Sisi ni new generation, okay? Na tunafanya vile vitu ambavyo hata watu wasioelewa lugha wanavielewa. Kwa nini tu wote tusingefanya tukawa tukafika mbali? Na kingine, hatuna ushindani. Wewe unaweza ukatufananisha na comedian gani hapa Tanzania?
Hapana.
Hamna. Yaani tukiingia kwenye content, sema ukweli, content zetu sisi zinafanana content gani hapa Tanzania?
Mna content zenu.
Umeona? Kwa hiyo tungekuwa kama watano tunafanya hivi vitu, tungekuwa tunashindana afu game lingezidi kuwa kubwa. Wafungue akili, kama watavuta bangi wakafikiria, watalewa wakafikiria, ili tuwe tunafanya vile vitu kwa ushindani. Sisi tutashindana, lakini kushindana kwetu sio kwamba tunakuwa kuuana, no. Tunashindana ili mradi content zetu zionekane zaidi. Mimi nikifanya kitu kizuri, Shafii au Mr. Mwanya nani na yeye akafanya kitu kizuri, tunakuwa tunaogopana kwamba da nafasi atapita. Kwa hiyo nakuwa content tunafikiria. Lakini hii issue ya kuonekana kwamba tushajijengea kwamba hamna mtu wa kushindana na sisi, na the way kweli hatuoni mtu ambaye anaweza kushindana na sisi.
Yupo Clamvevo ambaye anaingiza bilioni 2 kwa mwezi. Wewe unamzungumziaje? Kwanza bilioni 2 kweli anaingiza?
Ukiingia kwenye bilioni ni bilionea. Chati za Tanzania hazionyeshi kwamba Clamvevo yupo kwenye level, yani yupo kwenye ile nafasi ya mabilionea. Kwa hiyo sio bilionea. Sometimes tunaweza tukaongea maneno kwenye hizi mic kujibrandi, sawa? Lakini hamna comedian anaingiza mabilioni. Nakupa hiyo.
Kabla hujamaliza ndugu yangu.
Naam.
Mpaka amalize, mpaka amalize.
Mimi nataka mpaka amalize huyu, mpaka amalize aondoke hapa. Mimi nataka unizungumzie sasa. Wewe ni shabiki wa Diamond. Kweli uongo?
Hiyo ni sana.
Wewe ni shabiki wa Diamond. Kweli uongo?
Ni kweli.
Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4. Wewe ni shabiki wa Diamond, wewe ni shabiki wa Diamond. Hii ni kweli ama ni skendo tu ndio ulichokisema kwamba anajibrand katika maiki zetu hizi?
Nikisema kweli nitakuwa naongopa, nikisema uongo nitakuwa naongopa, kwa sababu mimi sijui nyendo za Diamond hizo siri ambazo anapitia, ambako alikwenda kununua ndege mimi sikuwepo. Kwa hiyo kama anaongopa atakuwa anajiongopea mwenyewe, kama anasema ukweli atakuwa anasema ukweli, kwa sababu sisi hatupo. Wewe unaweza ukasema uongo wakati wewe hukujua uko sehemu kipindi cha vitu anafanya. Kwa hiyo kwa Diamond sehemu alipofikia bilioni 2, bilioni 3 ni kawaida. Anamiliki ile Rolls Royce, sawa, bilioni ngapi? Si bilioni 1. Bilioni 2. Ukijumlisha na utajiri wake bilioni 4 haipiti. Inapita. Kwa ni vitu ambavyo vipo. Ashapiga show kibao. Diamond aweza kwenda Marekani au akaenda wapi akapiga show elfu milioni 2, milioni 3, uongo. Lazima iwe kwenye bilioni. Ndio maana hata huyu anamuita Burna Boy alikataa bilioni 5 kwa ajili ya kuvuta bangi. Yaani walimwambia ukitaka kufanya show Dubai usivute bangi.
Niliona.
Akakataa bilioni 5. Kwa wasanii ni kawaida. Ukiangalia Burna Boy ndo amemleta nani, Diamond ndo amemleta Burna Boy kwenye muziki. Ukikumbuka ile collab ambayo ikafanya Burna Boy na Harmonize na Diamond. Burna Boy alikuwa tumjui actually, lakini kafanya vizuri hadi leo kaonekana. Kwa hiyo kama Burna Boy ana uwezo wa kukataa bilioni 5, Diamond ni nani ashindwe kukataa hivyo vitu au kupoteza? Ni vitu vya kawaida. Wewe unaiona bilioni 5 kubwa kwa sababu hauna, lakini kwa aliyepo nayo na ambaye anayo zaidi, hiyo ni ndogo sana. Nakupa hiyo bro.
Kabla hujaondoka, tunakuja kwako Chenjeu. Diamond bilioni 4 kapoteza.
Ni kama kadhulumiwa katika harakati zake za kutafuta kupata private jet. Hii ni kweli ama ni maneno tu?
Ukizungumzia swala la Diamond bro, mi Diamond namheshimu, kwa siwezi kumvunjia heshima yake. Kama of course Diamond ana hela, kwa hiyo hilo swala ambalo la kupoteza bilioni 4 ni kawaida kwake. Yeah, yule ni mtu mkubwa na pia anabidi aheshimike hapa Tanzania. Hakuna msanii mkubwa kama Diamond na sijaona, kwa sababu brother anapambana sana, yuko radhi asile, lakini afanye vitu vikubwa zaidi.
Makonde.
Sijajua watu wanamzungumziaje Harmonize, lakini mimi Harmonize kwa upande wangu namuona apambani, ila kuna watu ambao wanamkubali Harmonize ila wanaamini kwamba Harmonize anapambana, ila sasa mimi siamini kwenye upande wa Harmonize, mimi naamini kwenye upande wa Diamond. Ila wote wanapambana, ila kila mtu anaamini upande wake mkubwa, nani anapambana nani hapambani. Mimi naamini kwamba Diamond anapambana sana kwa sababu
Tumalize hapo kaka, tumalize hapo.
yani sitaki ugomvi, au sio? Wote wanapambana.
Tumalize hapo, tumalize hapo please.
Mimi nataka uzungumze cha mwisho.
Brother,
Zungumza cha mwisho. Kitu gani unakipenda sana kwa mshikaji wako? Yaani akikifanya wewe mwenyewe una enjoy.
Kitu ambacho nakipenda kwa Chenjeu, sisi tunaweza tukaingia location hatuna idea. Unaijua hiyo? Yaani kwamba tunaingia location hatuna idea. Lakini mwanangu kichwa chake kiko faster sana. Nikimwambia, "Oya Chenjeu, mimi nimeishiwa hapa, tunafanyeje?" Sekunde mbili hazipiti tunapata idea tunafanya. Ndio nachompendea huyu jamaa.
Ndio unapenda nini kwa mshikaji wako Hamisi?
Kitu cha kwanza ambacho nakipenda kwa ndugu yangu Hamisi au Mr. Navvy, unaweza ukasikia watu wanasema ana mambo mabaya, lakini sio mbaya. Asilimia nyingi watu wanasema labda Navvy yuko tofauti na mimi, mimi ni mpole, Navvy ni mchangamfu, ana tabia mbovu. Lakini kiukweli kama jinsi ambavyo ninavyomjua Navvy yuko peace, pia Navvy ni mtu wa watu, pia Navvy ananipenda sana kuliko ndugu zake. Cha kwanza pia Navvy ananipenda kuliko demu wake. Sio kwamba tuna share mahusiano, sisi ni marafiki ambao tumeliziana. Cha kwake cha kwangu, cha kwangu cha kwake, ushanielewa? Kwa hiyo tuna respectiana kwenye kazi, tunaheshimiana kwenye maisha ambayo tunaishi. Ananisevu ambapo hujui kama mimi ananisaidia, ila ananisaidia sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisaidia na pia ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Niko radhi niachane na mke wangu ila sio mwamba. Basi natosha.
Basi imetisha.